Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na kwa ujumla, tunapoelekea katika sikukuu ya Pasaka, siku ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa imani ya kanisa, kwa imani ya Wakristo kote duniani, nimeona ni vema nikushirikishe machache ambayo kanisa linatualika, linatufundisha, linatukumbusha. Nami nimeona ni vema sana, kwani hata mimi pia pamoja na kukuhabarisha ama kukushirikisha katika upashanaji huu wa mafundisho, nami pia kuna mengine ambayo sikuweza kuyafahamu, hivyo nimeona kumbe kuna umuhimu wa kuweza kushirikishana. Tumeangazia ama tutakwenda kuangazia kuhusu Mama Kanisa anavyoendelea kutufundisha kuwa adhimisho la Ekaristi Takatifu ni tendo la Mungu kutakatifuza ulimwengu na kilele cha tendo la watu kumwabudu yeye. Ndiyo maana katika sadaka ya Ekaristi Takatifu kanisa hutolea maisha ya waamini, masifu yao, mateso yao, sala zao, kazi zao na kuyaunganisha na yale ya Kristo. Kwa vile ni sadaka, Ekaristi Takatifu hutolewa kwa waamini wote, wazima na wafu, kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, kupata rehema ya Mungu. Lakini mwanzo kabisa tumeangazia kuhusu Juma Kuu, yaani historia ya wiki takatifu. Na pamoja na hayo yote tumekwenda kuangazia maadhimisho ya fumbo hili kuu la Pasaka ambayo yanaanza kwa adhimisho la karamu ya mwisho kabla ya kukamatwa, kuteswa, kusulubiwa na kufa msalabani. Hili ni adhimisho kuu moja linalodumu kwa muda wa siku tatu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Takatifu. Alhamisi Kuu, kanisa linaadhimisha mambo makuu matatu: kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya daraja takatifu na amri kuu ya mapendo. Ni siku ya kuwaenzi mapadre kwa huduma. Na tumeangazia ambapo Baba Mtakatifu Francisco akiwaosha miguu wanawake 12 wafungwa ambao ni kutoka mataifa tofauti, kutoka Italia, Bulgaria, Nigeria, Ukraine, Urusi, Peru, Venezuela, Bosnia, na ambao wana umri kati ya miaka 40 na 50. Takribani watu 200 walihudhuria misa hiyo. Na mpendwa mtazamaji, ni vyema basi tukaendelea kushirikishana hayo na tukaelewa ni kwa nini hayo yanatendeka. Na tumeona maadhimisho ya fumbo kuu la Pasaka kwa kawaida linaanza na maadhimisho ya karamu kuu ya mwisho ambayo ni siku ya Alhamisi Kuu kabla ya Bwana kukamatwa na kuanza mateso hadi kusulubiwa na kufa msalabani siku ya Ijumaa. Hivyo mpendwa mtazamaji, tushiriki sote katika safari hii ya kuweza kuhabarishana habari njema, kupashana habari njema. Nikusihi uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Uko nami Anko Tom Mpanji, karibu. Pengine tuangazie tunapozungumzia Juma Kuu, na hili nimeona ni vyema tukashirikishana historia ya wiki takatifu, tukianzia siku ya Jumapili ya Matawi au Jumapili ya Mateso ambayo huadhimishwa kuingia kwa ushindi kwa Yesu Yerusalemu. Siku iliyofuata inaitwa Jumatatu Takatifu, wakati Yesu alipoulaani mtini, akawatuma wafanyabiashara kutoka hekaluni na kuwajibu wale waliotilia shaka mamlaka yake. Siku ya Jumanne Kuu, wengine humwona Kristo akitabiri kifo chake mwenyewe. Siku iliyofuata Inaitwa Jumatano Takatifu au Jumatano ya Upelelezi, ambayo inakumbuka jinsi Yuda alivyopanga kumsaliti Yesu na makuhani wakuu, kwa kuwa alikuwa mpelelezi kati ya wanafunzi wa Yesu. Baadhi ya makanisa husherehekea huduma za Tenebrae, jina la Kilatini linalomaanisha vivuli au giza, hasa siku ya Jumatano ya Upelelezi, ambapo uzima mishumaa iliyowashwa hatua kwa hatua, huku wakikariri na kuimba mfululizo wa usomaji na zaburi zilizochaguliwa. Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, ikipata jina lake kutoka kwa ufupisho wa neno la Kilatini mandatum linalomaanisha amri. Alhamisi Kuu pia huitwa Alhamisi Kuu, huadhimisha amri mpya ya Kristo kwamba wanafunzi wake wapendane kama vile yeye alivyowapenda wao. Alhamisi Kuu pia ni alama ya karamu ya mwisho ambayo Yesu alishiriki na wanafunzi wake, utabiri wake wa kifo chake, kusalitiwa kwake na Yuda Iskariote na kukamatwa kwake kwenye bustani ya Gethsemane. Ibada za Alhamisi Kuu pia zinajumuisha kitendo cha kuosha miguu, kukumbuka jinsi Yesu alivyoosha miguu ya wanafunzi wake kama tendo la huduma kabla ya kukamatwa kwake, ikijulikana kuwa siku ya huzuni zaidi kwa Wakristo. Ijumaa Kuu inakumbuka kesi ya Yesu mbele ya Ponsio Pilato, hukumu yake ya kifo, mateso, kusulubishwa, kifo na kuzikwa. Wakristo fulani hufunga siku ya Ijumaa Kuu, huku wengine wakiepuka kula nyama na wengine huhudhuria ibada ya kanisa ambapo utafakari na kuheshimu msalaba wa Kristo. Jumamosi Takatifu, siku ya saba ya juma, wakati Yesu alipumzika kaburini. Katika siku hii Wakristo huadhimisha ibada ya mkesha wa Pasaka ya usiku wa manane yenye sehemu mbili. Ufufuo wa Yesu katika siku ya nane huadhimishwa kama Pasaka, kuashiria mwanzo wa juma la Pasaka na msimu wa Pasaka. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, matumaini yangu umepata mwanga kama ambavyo nami nimepata mwanga kuhusiana na juma hili kuu ama historia ya wiki takatifu. Na pengine katika makala hii nimeona ni vema nikushirikishe pia kuhusiana na hii Alhamisi Kuu, ambapo Mama Kanisa anaendelea kutufundisha kuwa adhimisho la Ekaristi Takatifu ni tendo la Mungu kutakatifuza ulimwengu na kilele cha tendo la watu kumwabudu yeye. Ndiyo maana katika sadaka ya Ekaristi Takatifu kanisa hutolea maisha ya waamini, masifu yao, mateso yao, sala zao, kazi zao na kuyaunganisha na yale ya Kristo, kwa vile ni sadaka. Ekaristi Takatifu hutolewa kwa waamini wote, wazima na wafu, kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na kupata rehema ya Mungu. Ndiyo maana mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika hati ya liturujia wanasema, kila sadaka ya Ekaristi Takatifu inapoadhimishwa, kazi ya ukombozi wetu inafanyika kwa ukamilifu wake. Kumbe Ekaristi Takatifu hutuunganisha na Kristo, hudhoofisha nguvu ya dhambi na ni amana ya uzima wa milele. Zaidi sana, Mama Kanisa anatufundisha kuwa ni kwa njia ya adhimisho la Ekaristi Takatifu tunaungana na liturujia ya mbinguni na tunaanza kushiriki uzima wa milele. Hii ndiyo amana aliyotuachia Yesu Kristo siku ya Alhamis Kuu. Ekaristi Takatifu na daraja takatifu la upadre haviwezi kutenganishwa. Bila Ekaristi Takatifu hakuna upadre wala padre, na bila upadre na padre hakuna Ekaristi Takatifu, na kama hakuna Ekaristi Takatifu hakuna kanisa. Ni katika muktadha huu thamani na umuhimu wa padre unakuwa wazi katika kila hatua ya maisha yetu. Upadre ni wito, na anayeita ni Mungu, na anayeitwa ni mtu. Padre ni mwanadamu aliyetwaliwa kati ya watu, akatengwa na watu kwa mambo ya muhusuyo Mungu kwa ajili ya watu. Padre ni kuhani. Padre ni Kristo mwingine, Alter Christus. Padre ni mwezeshaji na mtangulizi kwa mambo ya imani. Padre ni mhudumu na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya taifa lake. Kumbe padre daima yuko na taifa la Mungu nyakati zote, kipindi cha kuzaliwa na kufa, wakati wa furaha na huzuni. Katika uchanga wetu, padre yupo ili apate kutubatiza. Kwa uwezo aliopewa na kwa mikono yake, dhambi ya asili inaondolewa na mbatizwa anafanywa kuwa mtoto mteule wa Mungu na wa kanisa. Katika uchipukizi na ujana wetu, askofu aliyekuwa ni mkuu hutupatia sakramenti ya kipaimara ambayo kwayo tunajazwa mapaji ya Roho Mtakatifu. Mapaji hayo ni hekima, akili, elimu, shauri, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Ili tuwe askari amini na hodari wa Kristo. Kila siku padre hutulisha kwa Ekaristi Takatifu kwa ajili ya uzima na ustawi wa roho zetu. Tunapoanguka katika dhambi na kutubu, sauti tulivu ya padre yenye nguvu ya Mungu inatufariji ikituambia, nenda na amani, Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako. Maneno haya hawezi kuyatamka mtu yeyote isipokuwa padre, naye si kwa mamlaka yake, bali ni kwa mamlaka aliyopewa na Kristo mwenyewe kupitia mitume siku ya ufufuko wake. Zaidi sana padre ubariki na kushuhudia makubaliano ya mume na mke wanapoahidi uaminifu mbele za Mungu na kanisa katika sakramenti ya ndoa. Familia mpya, kanisa la nyumbani na shule ya awali ya imani na maadili inapata baraka ya Mungu na kukua katika misingi ya imani kwa malezi elekezi ya padre. Padre huunganisha jitihada zake na za wazazi katika kuwalea na kuwaelimisha watoto katika mambo ya imani na maadili na kuandaa kupokea sakramenti. Padre hachoki hata wakati wa ugonjwa, tayari yuko karibu nasi akitupatia mpako mtakatifu ili kututuliza, kutuimarisha na kutuponya na udhaifu wa kimwili na kiroho. Tukifa tuna muunganiko na Kristo. Kwenye mazishi yetu, padre yupo tayari kupumzisha miili yetu. Na kila siku katika misa takatifu usali kwa ajili ya roho za marehemu walioko toharani. Palipo na huzuni, padre huleta furaha. Pasipo na haki, hutetea haki. Kwa vijana watia moyo na kuwafundisha fadhila mbalimbali, utii, uaminifu, moyo wa uwajibikaji na heshima kwa watu na kwa Mungu. Wakumbusha viongozi na matajiri wajibu wao wa kuwasaidia wahitaji na waajiri kulipa ujira unaostahili. Huyu ndiye padre. Lakini hali ya kibinadamu ni hali ya unyonge, uchovu, kushawishika na kukata tamaa. Ndivyo ilivyo kwa padre. Hivyo ni wajibu wa waamini kuwasaidia katika ubinadamu wao ili waweze kusimama imara katika kuwahudumia. Tuwapende mapadre, tuwaombee mapadre, tuwafariji mapadre, tuwatie moyo mapadre ili wawe na nguvu ya kutuhudumia vizuri. Tusali kuombea miito mitakatifu katika kanisa ili Tupate mapadre wema na waaminifu wanaojitahidi kumfuasa Kristo. Mwisho, tukumbuke kuwa kanisa limeweka utaratibu wa kukesha na kuabudu Ekaristi Takatifu siku ya Alhamis Kuu. Huu ni wasaa muhimu sana kukaa pamoja na Yesu wa Ekaristi, tukitafakari upendo wake kwetu sisi, upendo alioudhihirisha katika kujitoa kwake sadaka msalabani, na sasa yupo katika Ekaristi Takatifu. Tutumie vyema muda huo kumwabudu na kumshukuru kwa zawadi ya ukombozi, na tumuombe neema ya kuweza kuwa waaminifu katika maisha yetu ya kiimani na kimaadili, ili mwisho wa maisha ya hapa duniani tukafurahi naye milele yote mbinguni. Basi tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuangaze na kutusaidia kuyaelewa mafumbo hayo mawili, Ekaristi Takatifu na sakramenti ya daraja takatifu la upadre. Tuyapokee kwa moyo wa shukurani na upendo mkuu, ili tuweze kujichotea neema na baraka kutoka kwa Mungu Baba kwa ajili ya sifa na utukufu wake, na kwa ajili ya hiyo nasi tuweze kutakatifuzwa na kustahilishwa kuingia katika ufalme wake mbinguni. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ni matumaini yangu umepata uelewa vema kuhusiana na mito ama mwito mtakatifu wa daraja takatifu la upadre, na tumeelekezwa vyema na kanisa, tumeelezwa vyema na kanisa kuwa Alhamis Kuu pia tuendelee kuwaombea mapadre. Hivyo basi ni jukumu letu ama wajibu wetu sisi sote wa Kristo kuendelea kuwaombea mapadre. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Nakumbuka uko nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukushukuru sana tena sana kwa kuambatana nami. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ninakushukuru sana kwa kuendelea kusafiri nami katika chaneli yetu hii ili kuweza kupashana habari njema, na ninaendelea kukushukuru pia kwa kuweza kushirikishana mafundisho ambayo tunapaswa tuweze kuyafahamu na kujua wajibu wetu kama Wakristo. Nimekushirikisha kuhusiana na Juma Kuu ama historia ya wiki takatifu. Aidha, nikaona ni vema na haki kuweza kushirikishana kuhusiana na siku ya kuombea mapadre Alhamisi hii kuu. Lakini vile vile nikaona haitakuwa hatari kuweza kukushirikisha kuhusiana na kile ambacho Baba Mtakatifu Francisco amekitenda siku ya Alhamisi Kuu alipoongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu katika gereza la wanawake la Rebibbia jijini Roma, ambapo ameadhimisha misa ya Coena Domini, yaani karamu kuu, na ibada ya kuosha miguu kwa wafungwa. Hadi hapa mimi sina la ziada katika makala hii fupi ambayo nimeona vema nikuandalie kuelekea sikukuu ya Pasaka ya ufufuko wake Bwana yetu Yesu Kristo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine pia waweze kuipitia, kuifuatilia makala hii fupi. Lakini pia ni vema na haki kukomenti ili tuweze kujadili kwa pamoja, ili tuweze kuelimishana zaidi na zaidi kuhusiana na mafundisho haya ya kanisa.
Kwangu binafsi nimekuletea mafundisho haya ya kanisa na kanisa linavyotutaka ama kutualika. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana wewe mtazamaji na mfuatiliaji. Asante na kwaheri.